E bwana, ni wakati mwingine tena, karibu sana mtazamaji wa Rich Media, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani. Na by the way, niko hapa na full package nzima story ambayo imetrendi sana katika mitandao ya kijamii, na jana nimekwisha kukuletea story kwamba Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, e bwana, wanasema kwamba ana furaha. Watu wanasema toka amejiunga na klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania, aliamini kwamba nafasi yake ya kucheza katika kikosi hicho itakuwa ni kikosi cha kwanza. Tunafahamu kabisa kipindi yupo Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kipindi upo Robertinho, kipindi uko Abdelhak Benchikha kutoka katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Tunafahamu kabisa alikuwa ni katika kikosi cha kwanza kabisa, lakini pia toka amejiunga na matajiri wa Jangwani Twiga waliopo pale Kariakoo, watoto wa mjini ambavyo wanajiita bwana, nikwambie kwamba sasa hivi hawezi kuingia katika kikosi cha kwanza. Kocha mwa Argentina imeonekana kabisa hawezi kumwamini, japo unakuta kwamba anatamani kumfukuza, lakini pia ni pendekezo pendo kabisa la rais wa Young Africans, hapa si mwingine bali namzungumzia Engineer Hersi Said. Mjadala umekuwa mkubwa sana toka juzi, kwa sababu tunafahamu kabisa katika kikosi cha kwanza tunashuhudia kabisa watu ambao wenye namba wenye same sama position sawa na Chama ni pamoja na Stephane Aziz Ki mwamba kutoka Ouagadougou, Mbukinabe, Burkina Faso, ambapo amekuwa akifanya vizuri sana katika position yake, lakini pia Pacome Zouzoua Zidane wa Ivory Coast naye amekuwa akifanya vizuri kwelikweli, ukipenda mwite Profesa Labal. Wote hawa wako katika nafasi yake. Maxi Mpia Nzengeli, waziri kazi maalumu, wanakuambia kwamba mkongomani ambaye apendi kukata viuno. Unajua Wakongomani tunafahamu kabisa ndio jadi yao ya kukata viuno akiwa katika nchi yao. Wanapenda sana kucheza miziki fulani hivi ambayo binafsi ni miziki yao. Tunafahamu kabisa Kongomani sehemu ambayo wanapenda sana starehe starehe sana, ni sehemu zao za kimaisha. Lakini pia ni mkongomani pekee ni huyu Maxi Mpia Nzengeli. Zote ni nafasi ambazo pengine Clatous Chota Chama angepewa kikosi cha kwanza basi angeweza kusimama. Sasa tafsiri yake naweza nikasema kwamba kazini kwa Clatous Chota Chama kuna kazi, kwa sababu aweze kushiriki kuingia katika kikosi cha kwanza. Amekuwa akitokea katika kikosi ama katika upande wa sub ambapo wanaweza kumuingiza uwanjani. Tumeshuhudia mechi ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young Africans Derby tarehe 8, ambapo tumeshuhudia Young Africans ama kocha wa Yanga aliweza kumuingiza katika upande wa bench, upande wa substitution. Ni jambo ambalo limezua gumzo, watu wamesema kwamba Chama ni kama ana furaha fulani hivi ya kukaa katika klabu ya Yanga, na anasema kwamba anaweza hata akavunjiwa mkataba katika nafasi za mbeleni, ambapo kocha akikasirishwa, fahamu kabisa kocha ndio mwamuzi wa mwisho. Amesema kwamba pengine tushuhudie uamuzi ambao uliofanya kocha Miguel Gamondi, kocha wa Argentina, alisema kwamba anahitaji kumuondoa Okla, ama Okla Sepe au Okla baki au ya Sepe au yeye abaki, yani si msemaji, yani Okla abaki yeye aondoke, si ndio? Au yeye abaki Okla aondoke, unachagua lipi? Hiyo ni msimamo wa kocha Mwargentina, kocha Miguel Gamondi ambaye ameweza kupatia taji la 30 katika dimba la Benjamin William Mkapa katika hapa Tanzania, mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa soka Tanzania ambao waliweza kumchakaza Mamelodi. Kila mtu aliweza kusema kwamba Mamelodi ni inakuja kufanya vizuri sana ama kuja kumbomoa safu ya Yanga. Lakini pia alichofanyiwa South Africa, alichofanyiwa Benjamin Mkapa, ataandika historia yake. Tunafahamu kabisa Mamelodi ni timu ambayo wamesajili wachezaji ambao wenye bei ndefu kweli kweli, na anaongoza mtoto wa rais wa Caf, nikimzungumzia Dr. Patrick Motsepe. Sasa of course nimejaribu kupitia katika mtandao wa kijamii, huyu kama anayejiita Fumbo amesema kwamba akaposti picha ikimaanisha kwamba Clatous Chota Chama amewashika vichwa Maxi Mpia Nzengeli, waziri kazi maalum, lakini pia Clement Mzize, na sura yake ni kama ya huzuni fulani hivi kwamba toka amejiunga na klabu ya Yanga ni kama ana furaha, ni mara baada ya kukosa namba, kukosa namba.
Sasa tamko limetolewa na uongozi wa Yanga kupitia afisa habari wao ama msemaji wao. Chana msemaji mhamasishaji Haji Sunday Manara, huyu ni msemaji mwenyewe wa Young Africans na afisa habari ama meneja habari wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Amzungumzia Ali Shaban Kamwe, ameweza kusema kwamba kumtakia kila laheri Clatous Chota Chama. Hii ni mara baada ya kukosa namba kwa muda mrefu, lakini pia ye mwenyewe ameomba kuvunja mkataba kwamba aweze kushiriki katika kikosi cha kwanza, kwamba wamuona kwamba hamuamini bwana. The way tunafahamu kabisa mpira wa Chama ni mpira fulani hivi wa slow, so inabidi aendane na miiko ya Argentina, mpira wa the fastest man, mpira wa kukimbia muda wote, mpira wa kuleta makombe muda wote. Ni taarifa ambayo imezuka sana na tunafahamu kabisa mtu ambaye amemuingiza Young Africans ni Engineer Hersi Said. Tunafahamu kabisa bosi wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club alitaka kuongeza dau kubwa sana kwa Clatous Chota Chama, lakini pia mabingwa wa Kiswahili ni kama wamemfanyia figisu fulani hivi. Imekuwa ni taarifa ambayo ina mizuka yake na ni jambo ambalo limekuwa likitake over kwelikweli, na kila mtu amekuwa na jambo lake bwana, kwamba alichokifanya bwana Clatous Chota Chama ni kama amefanya vizuri kabisa, na inradi fufu lake endelee, basi aweze kutafutiwa katika kutafutiwa kuwekwa katika kikosi cha kwanza au kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans. Na amesema kwamba ataitumikia klabu ya Yanga na Simba kwa hapa Tanzania. Akifeli basi anahitaji kuelekea nje, na tunashuhudia kabisa bwana Clatous Chota Chama aliweza kuwasaidia wekundu wa Msimbazi kwa vingi sana hata katika michomo mbalimbali ameweza kuwasaidia, assist mbalimbali ameweza kuwasaidia. Ni miongoni mwa watu ambao wamefunga magoli mengi sana kutoka CAF upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kucheza michuano ya CAF, basi ameweza kuwasaidia sana Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Bana Chama bwana, tumeshuhudia mechi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club na Young Africans derby hiyo, aliweza kuanzia katika kipindi cha pili, lakini pia ni kama furaha fulani ya kucheza mpira amekuwa hana. Lakini pia Kongole alichokifanya kutoa assist ya Clementino kutoka Young Africans ama Waridi kutoka Young Africans, aliweza kufunga goli dhidi ya Azamfc ile Jumapili tarehe 11 ya mwezi wa 8 mwaka 2024. Aliweza kutoa assist moja tamu kweli kweli, watu wakampokeza Chama amezaliwa upya, Chama amezaliwa upya. Lakini pia kingine anachokizungumza kwamba Chama ni kama ana furaha ya kuto kuanzia katika kikosi cha kwanza, pengine ni kasi yake ya mpira ambao anaotumia. Je, anaweza kuendana na miiko ya kocha Mwargentina Miguel Gamondi ambaye anahitaji kikosi chake kiweze kufanya vizuri sana katika upande wa fast ama mpira wa Arabu ambao wanaocheza. Nafahamu kabisa mpira wa Arabu ni mpira ule ambao sio kukaa chini, sio kukaa kile mama. Basi Clatous Chota Chama pengine mpira huo unakuwa kwake ni sahihi. Mimi naitwa